Yesu makofi. Karibu mama mchungaji, uombe kwa ajili ya neno la Mungu.
Tumheshimu Bwana, tufumbe macho. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tazama Bwana, umekuwa pamoja nasi tangu ibada ilipoanza na hata inavyoendelea. Tunakukaribisha Bwana, endelea kutawala, Roho wako Mtakatifu akaendelee kutuhudumia. Asante Bwana kwa mtumishi wako ambaye anasimama tena kwa ajili ya kutuhudumia roho zetu. Naomba Bwana ukampake mafuta yako mabichi, na Bwana ukamtie tayari kusikia neno lako. Ni katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Mpigie Yesu makofi. Wakati huo nimkaribishe mtumishi wa Bwana aendelee. Karibu.
Piga tena makofi kwa Bwana. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kwa sababu mpo vizuri. Haleluya. Kanisa limejaa furaha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kumtukuza Mungu kwa ajili ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Joseph Mchiwa ni rafiki wa familia, lakini pia ni rafiki wa kanisa, na kama alivyosema ni mhubiri kweli ambaye anafanya kazi ya Mungu na mahubiri yake yanaleta mabadiliko ndani ya mioyo ya watu. Hata leo tumetoka kanisani kwangu, si baada yetu tunaanza saa 1:15, tumaliza saa 4:30. Tutakuwa tumemaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumeweza kutoka kule tukaja hapa. Kwa hiyo kule tulifundishwa na tulibarikiwa sana. Nikamwambia kwamba Mungu amekuwa akizungumza direct na watu wake. Mara nyingi nikasema ningehubiri ujumbe aliohubiri pale, labda washindi wanasema mchungaji ameambiwa. Lakini pale ambapo mchungaji mwingine anakuja anazungumza, unasikia anaongea na yale mambo ambayo hayajui, unajua Roho Mtakatifu anahudumia watu wake. Mpige Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo ni mtu wa baraka sana sana sana, na mama Mungu akubariki sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Nikikaa hapa najisikia niko nyumbani. Haleluya. Nawafahamu watoto wake na nyie baadhi nawafahamu. Tunawakaribisha pia pale Kimara King'ong'o, tunamtukuza Mungu mahali pale. Haleluya. Nimeoa na nina mke mmoja, na sasa hivi na mke mmoja mwanamke. Haleluya. Na mke mmoja mwanamke na watoto watatu. Haleluya. Mke wangu leo yupo Arusha kule, kwa hiyo hakuweza kuja hapa, lakini alishafika mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana na nina furaha kuwepo mahali hapa. Na leo najua kwamba Mungu ana ujumbe kwa ajili yako. Ana ujumbe kwa ajili yako. Sema Mungu ana ujumbe kwa ajili yangu. Basi mchungaji leo umetusema, nasema lazima Mungu akuseme wewe. Haleluya. Aongee na mtu mwingine, anaongea na wewe. Na Mungu anapotuma mtu ana makusudi. Pastor aliponiambia leo nakuja kusimama, nilitafuta ujumbe kwamba nitasema ni mimi ni mwalimu kwa kufundisha nafundisha na yani mahubiri yangu ni kwa njia ya ualimu. Lakini nikamuuliza Mungu leo sitafundisha kama ambavyo unategemea, nitahubiri. Haleluya. Haleluya. Lakini nikamuuliza Mungu nitasema nini? Kwa sababu sio tu unakuja kusema, labda una masomo yako unakuja kusema. Kuna somo fulani nilihubiri pale kanisani na nilipata nafasi nitafundisha hapa siku moja. Inasema Masai. Masai ndio kichwa cha somo. Watu wakashangaa Masai sasa na Masai kabisa ile Masai. Lakini na mimi mwenyewe ni Masai. Sasa wakasema unafundisha somo inaitwa Masai. Sasa watu hawakuelewa sasa Masai inamaanisha nini? Lakini Masai maana yake ni nguvu ya maombi, nguvu ya sadaka na nguvu ya nini? Ya imani. Sasa ile somo ni dawa tatu. Ile ikitoka ukalifundisha pale, maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo. Ninaamini sana juu ya maombi na juu ya utoaji na juu ya imani. Kuna wengine wanatoa hawaombi. Kuna wengine wanaomba hawatoi. Kuna wengine wanaomba wanatoa hawana imani. Yaani hapa hamna. Haleluya. Kama eneo kidogo hapo. Haleluya. Yaani uwezo wewe na nani unaomba tu hapo usitoe, hakutapata vitu. Ukatoa sana usiombe. Ukaamini tu. Kwa hiyo lazima ya mambo yote matatu. Siku nikipata nafasi. Sasa na unapofundisha unahitaji muda. Sababu tu unahitaji muda kidogo, sio kama Jumapili haitaweza. Naamini mchungaji siku atatupatia nafasi. Kwa Lakini leo nikapewa kichwa ambacho yenyewe ni kigumu. Sasa nikataka nikipambe, nitafute, nikamwambia au usipambe. Hivyo hivyo nitaeleweka. Nikamwambia sasa andika. Na wewe mwenyewe utajiuliza, hili kweli kichwa cha somo au sijaelewa inakuwaje? Lakini kichwa cha somo kinasema kaka mkubwa. Amina. Kaka mkubwa. Amen. Wewe andika tu kaka mkubwa. Na baada ya hapo utaelewa sasa kaka mkubwa maana yake nini. Kwa hiyo unafuatilia mpaka mwisho utajua. Na hili somo lilikuja kwa nguvu sana. Kuna masomo ambayo yanakuja kwa nguvu. Yaani Mungu anataka kuzungumza na mtu mmoja. Na mimi nataka mtu mmoja ni wewe. Kwamba leo Mungu akusaidie. Sio umekuja ukaimba tu ukatoka. Najua tutafuatiliwa pia na watu duniani kote huko wanatufuatilia. Kwa hiyo somo hili ni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Mungu anataka kusema naye. Sio somo ambalo ulifahamu, unalifahamu, lakini leo linakuja kwa jinsi yake. Amen. Kitabu cha Luka sura ya 15. Uweze ukasoma yote, lakini nataka nisome mstari wa 25 pale. 25 anasema, basi yule mwanae mkubwa alikuwa shamba, na alipokuwa akija kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona. Kuna koma pale, kama ufuata kuna koma pale. Kwa hiyo akatulia kidogo. Kwa sababu amempata tena, akaweka koma, yu mzima. Sasa 28 akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwanao wako aliyekula vitu vyako vyote pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea ameonekana. Baba, katika jina la Yesu, bariki maneno haya yakalete kitu na badiliko ndani yetu. Wanaotufuatilia live, watufuatia baadaye kwa njia ya Facebook na YouTube, Mungu ukapate kuwabariki pia kwa jina la Yesu, amen. Somo nasema nani? Kaka mkubwa. Sema tena kaka mkubwa. Kwa sauti sema kaka mkubwa. Haleluya. Wengi wamezoea kwenye somo hili habari ya mwana mpotevu, lakini sitaki kumuita mwana mpotevu, nataka nimuite bwana mdogo. Haleluya. Kaya nazungumzia habari ya mwana mpotevu. Sio sura ya 15 yote ina mifano mitatu ambayo yote inazungumzia kupotea na kupatikana. Shilingi ilipotea ikapatikana, hiki ilipotea, lakini hapa nazungumza kulikuwa na baba mmoja alikuwa na wana wawili, mmoja mdogo na mmoja mkubwa. Yule mdogo akaamua, bwana, mimi naomba nipe changu mapema. Na mimi hii kitu ilishanitokea mimi kabla baba yangu hajafariki. Nilipokuwa nimetoka moja kwa moja Marekani, nilimwambia nataka unipe eneo la kujenga. Alikuwa yuko hai. Nikamwambia nipe eneo la kujenga. Na kweli alinipatia mimi eneo la kujenga, nikaanza nikajenga akiwa hai kabla hajafariki. Kwa hiyo na huyu naye aliomba na yeye apatiwe nafasi, apatiwe urithi wake. Ukisoma vizuri inasema nipatie sehemu ya mali itakayo niangukia. Ilionekana alimwangalia baba yake akasema, huyu mzee atakufa mapema huyu. Ninapomwangalia hivi mpaka sasa miaka 80 bado hajaondoka, na mimi umri unakwenda, nipe changu. Na nilimpenda yule baba pia, hakuwa na hiana. Yule baba akaona kwa mtoto wangu, sababu unaweza kumhukumu kwa vingine, lakini anaona mtoto ana akili huyu bwana. Kwa hiyo akampa, na yule jamaa alipopewa kwa muda mfupi alipokaa, kaangalia mazingira ya hapa nyumbani na wivu na nini vilivyojaa na vitu hivi vilivyopewa hapa inaweza vikaisha. Akaamua akauza kila kitu. Hiyo hapo nafikiri ilikuwa inamuumiza sana baba yake. Lakini aliyekuwa anaumia sana sio baba, ni kaka mkubwa. Halo.
Nifuate, nifuate, nifuate. Halo, nataka fuata vizuri sana. Haleluya. Kaka mkubwa alikuwa anaumia sana, lakini sasa atafanyaje? Tayari jamaa kaamua na baba kakubali. Kwa jamaa alichukia na nafikiri hiyo jaandikwa ndio kilichosababisha jamaa aondoke, sababu huyu jamaa atakuja kuniua hapa. Atakuja kuniua. Akaamua kumuona kaka mkubwa, akauza kila kitu, akapachi. Akaenda nchi ya mbali. Haleluya. Na kweli kuna mambo mengine hauwezi kufanikiwa ukiwa pale ulipokaa, pale ulipopazoea. Ndio maana Ibrahim pia Mungu akamwambia ondoka uende katika nchi. Na angalia pia wale wenyeji wa nchi siku zote maisha yao yanakuwa tofauti sana na wale wanaokuja. Kwa hiyo jamaa alikuwa na kanuni, akaenda mpaka nchi ya mbali. Lakini shida ya mwana mpotevu alipoenda bwana mdogo kule nchi ya mbali, shida yake alikuwa amefanya tuseme move nzuri, akaenda vizuri, lakini akaangukia kwa watu ambao sio sahihi. Nataka unifuate bado. Akaangukia kwa watu ambao sio nini? Sio sahihi. Ndio maana na wewe ukijikuta huko mikononi mwa watu ambao sio sahihi, maisha yako yataenda pazuri. Biashara kama ukianguka washauri wabaya, kama hata ni ndoa, kama ni chochote, unaangukia wapi? Kwa hiyo jamaa kama kajikuta kaangukia kwa makahaba. Kwa hiyo wao wanachojua, wanajua makahaba wanachojua ni kutumia hela tu. Kama angekuwa kwa watu sahihi, angefanya biashara. Yule mtu angekuwa ni mtu tajiri sana, lakini shida watu ambao sio sahihi. Hata kanisani, kama mtu ameokoka akajikuta mikononi kwa mtu ambaye sio sahihi, huyo mtu atasonga mbele. Nakumbuka nilipookoka nilianguka kwa mama mmoja, kila wakati nasemaga anaitwa Dr. Kasoro. Yule akawa ni mama yangu, akawa ananilea vizuri, nikajikuta nakuwa vizuri. Na mimi ile roho ilivyoingia, kuna kaka akaokoka naye anaitwa Wambura, akakutana mimi. Amekutana mimi na yeye, nikaanza kumfundisha kuomba kwenda vizuri. Yule ameendelea mpaka sasa hivi ananiita baba na watoto wake wananiita baba. Kwa nini? Kwa sababu nilimpokea. Lakini jikute umeangukia mikononi mwa watu ambao hawaombi, mikononi mwa watu ambao ni wasengenyaji, mikononi mwa watu ambao wanavunja watu moyo, kukata tamaa. My friend, hakuna mahali unaenda, utabaki hapo ulipo. Mwambie Mungu nipe mtu sahihi, haleluya. Sema tena amina, haleluya. Niangukie mahali sahihi. Kama ukutane na rafiki sahihi, wanaoharibu ni marafiki. Yaani kama wewe ndoa yako ukutana na mtu sio sahihi, watakuharibu. Kama ni mfanyabiashara, ukutana na mtu ambaye sio sahihi, watakuharibu. Kama ni mchungaji, usipokutana na mtu sahihi. Ndio maana tunachagua sana marafiki. Hauwezi kuchagua adui, lakini unaweza kuchagua rafiki. Ndio maana niko hapa kwa mchungaji Mchiwa kwa sababu ni rafiki mzuri. Sio kila mchungaji atakuwa rafiki yangu, kwa sababu natafuta watu ambao tutaenda mahali, tuna kazi yetu ni kuhubiri, sio kusema watu, sio kusengenya watu. Lengo letu ni moja, kuhubiri. Haleluya tena haleluya. Piga shangwe, piga kelele. Ukiona mtu aseme amina, najua tayari kaka mkubwa amekaa hapo. Wewe achana naye sisi. Wewe angalia kaka mkubwa hapa. Na hii somo utasahau. Mimi nakuhakikishia. Hautasahau milele, utasahau. Haleluya. Kwa hiyo mwana mpotevu kaangukia mahali ambapo sio sahihi. Wakala hela bwana. Wakala wakamaliza kila kitu. Kwa hiyo wao ni kula tu. Lakini hakumwambia wekeza kwa baadaye. Hakumwambia fanya hivi. Kwa hiyo akapoteza pesa, akapoteza kila kitu. Kwa hiyo naomba mtu aliyekuwa mahali hapa, unapotoka huko nyumbani, Mungu akupe watu sahihi ambao watakuelekeza. Mimi naomba Mungu, kama nikiingia kanisani nikutane na watu wa maombi, wanaambia tu tukaombe, wanaambia tu tukakeshe. Haleluya. Nikutane na watu watoaji ambao hawataniambia oh, mchungaji amezidi, michango mingi, sijui na nini. Lakini nakwambia kutoa ni baraka. Tutoe kwa ajili ya kazi ya Bwana ili jengo letu limalizike, ili tuhubiri Injili. Nikutane na watu kama hao. Haleluya tena. Sio wavunja moyo, sio wakatisha tamaa, sio watakaopunguza mwendo. Bila tena kwenda mbele, anasema na kelele. Unataka kufanya hiki, anakuambia na kelele. Hicho kelele ni kizuri kwa sababu ni kelele kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumoja sema haleluya. Siku moja mama mmoja wakamwambia, wewe unaenda kanisani tu, huna kazi ya kufanya, kanisani tu, huku kanisani huna kazi ya kufanya. Sikiliza, mimi nimefanya utafiti, hata na wewe angalia.
Nyumbani kuanzia asubuhi hawana wanachokifanya, ni umbea tu. Kama utaenda kanisani utakuwa kwenye vijiwe vya umbea, unasengenya watu, utakuwa kule. Tena badala ya kusengenya, badala ya kukaa kwenye vijiwe, mimi sinywi pombe, siendi baa, mahali pangu pa kujitoa ni kanisani, mahali pangu pa oh, haleluya. Hebu angalia kama kuna kaka mkubwa hapa. Angalia kama unyamaza kwa kaka mkubwa wewe. Haleluya. Nimefurahi na kuona kwaya mahali hapa kama hivi. Taiombea Mungu kwa watu wote hata wangekuwa wanakwaya, kwa sababu tunataka kwaya yetu ifanye vizuri, praise yetu ifanye vizuri, watoto wafanye vizuri. Lakini wako wale kaka wakubwa kazi yao ni utaona kule kule mbele, utakuja kuona. Haleluya. Kama mwana mpotevu au bwana mdogo kaangukia mikono isiyo nini jamani, salama. Kala wakafurahi. Na mimi nakuhakikishia, wale watu kama ni wabaya wanakupenda kwa sababu ya kile ulicho nacho, wanakupenda kwa sababu ya kile unachokipata. Mimi nakwambia vikishaisha wanakuacha, vikishaisha unabaki peke yako. Ndicho kilichomtokea bwana mdogo. Kae yuko kwenye nchi kule, kafanya vizuri, kamaliza kila kitu, na bahati mbaya ilichotokea, ile nchi ikawa na njaa, na yule bwana mdogo akajikuta kwenye matatizo. Haleluya. Kajikuta kwenye shida, kafikiri kwamba mimi nawaambiaga watu matatizo hatuyakimbii, matatizo tunayakabili. Sasa hivi tuna watu ambao wanafundisha watu ndoa ni ngumu, kaya kama ni ngumu toka, kimbia. Au wanakuambia tena ukishakimbia labda baadaye wanakuambia uolewe tena. My friend, kile kilichokutoa kwenye ndoa ya kwanza kitakutoa kwenye ndoa ya pili, kitakutoa kwenye ndoa ya tatu, kitakutoa kwenye ndoa ya nne. Kilichopo ni kukaa kutengeneza mambo yakawe sawa. Haleluya tena, sema amina tena. Kwa unataka ukimbie, unakimbia wapi? Unamkimbia shetani. Yuko tu kama mimi nasema mimi ni mwanandoa na miaka 15 sasa hivi kwenye ndoa. Na miaka 10 na ngapi jamani? 15. Sijawahi kumpiga mke wangu kibao hata siku moja. Haleluya. Lakini nataka kuambia haina maana hakuna tofauti. Tunatofautianaga. Tofauti za kwenye ndoa zipo nyingi. Haleluya. Mimi sasa hivi na mke wangu tuna kazi moja nzito ambayo Mungu atusaidie. Pale tuna feni yuko juu pale. Sasa mke wangu ananiambia mimi bwana feni inaletea mafua. Mara ananiambia anasikia yeye baridi. Sasa mimi nasikia joto. Sasa niambie hapo tutafanyaje? Mtusaidie jamani hapo. Kaya anasema sasa hapo izimwe, nasikia baridi, nasikia joto. Sasa hapo hatuwezi kuhama chumba. Hatuwezi kukimbia. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tumeamua hilo tatizo tunawasha kwa wakati. Haleluya. Kuna wakati inabidi iwashwe tu. Alafu kuna wakati inabidi izimwe tu, hata jasho linanitoka. Lakini hii haitanitoa kwenye ndoa kwa sababu kwamba tunatofautiana kwa jambo dogo tu. Jambo dogo tu. Sema tena amina. Sema tena haleluya. Sema amina tena. Nikasema changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye maisha ndio inasababisha maisha yawe na ladha.
Irudie hiyo baba.
Changamoto katika ndoa, changamoto katika maisha ndio inasababisha ndoa, ndio inasababisha maisha yawe na ladha. Ndio inasababisha watu waheshimiane. Kwa sababu wewe umeshindwa, mimi nimeweza, lazima uniheshimu. Lazima zionekane wale ambao wamefanikiwa. Huwezi kuwa shujaa, huwezi kusema wewe ni hero wakati hujapigana vita. Pigana vita, halafu shinda ile vita, tuambie kwamba nimeshinda vita, hapa utapita, hapa utavuka. Sema tena amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Mimi sasa na mke wangu ugomvi tunatafuta kwa tochi. Yaani kugombana mnatafuta sasa mfanyeje at least mgombane. Kwa sababu mlishatofautiana, mmeshafika mahali sasa. Sasa bwana tuna na amani na furaha. Chana kula shida tena. Wewe ndio shida yako, kila shida umeenda huku na unataka ukimbie kama mwana mpotevu. Atakusanya vyote. Utajikuta umeingia kwa makahaba huko. Utajikuta umeingia pabaya. Mambo yakawa ni mabaya kuliko yale ambayo unafikiri. Haleluya. Mimi nakwambia watu Ningekwambia matatizo yako, wewe ungeachana nayo ya kwako. Wewe una matatizo? Hauna matatizo. Yuko jamaa mnamfahamu, alikuwa anafikiri kwamba analalamika hana viatu. Akaenda mahali akakutana na mtu ana miguu. Aya! Akaona mimi viatu tu bwana. Mwenzangu ana miguu, akaanza kumshukuru Mungu. Sema tena amina, sema tena amina. Haleluya. Kabla siendelee, ishi pale ulipo. Chini maisha ulioko, mimi sasa maisha ulioko nayo. Ishi kama unakaa chumba kimoja, furahia hicho chumba kimoja. Kama unakula usijue ugali na maharage, furahia. Kwa sababu nakwambia kuna watu wengine wataenda mbinguni hawajajenga. Wataenda mbinguni hawajala kuku. Yaani ndio hivyo tu. Kwa hivyo wataenda hawajaoa. Kwa hivyo wataenda hawaja. Yaani kuna watu sasa ile nafasi ya tuliyopata ya kufanya kile ambacho unataka kufanya, basi kifanye vizuri hicho kwa furaha sasa hivi wakati upo. Kama ikitokea basi uende. Oh, sasa kanisa bado hivi halina paa zuri, sasa tumwabudu Mungu jamani pale. Wewe acha hata hiyo pale ingekuwa lipo. Wewe abudu mpaka siku moja pale ndio litakuja nzuri, lakini bado haijakuzuia kuabudu. Haleluya tena, haleluya. Sema amina tena. Sema amina tena. Ukielewa hivyo mbona utafurahi sana. Mimi napitaga mpaka watu, mimi yuko siku mtu wananikopa hela. Mimi nikikopa hela sikwambii sina. Nikwambia kwa wakati huu tu hela na mipango mingi. Sasa nikwambie sina nini inakuhusu. Mimi na mipango mingi. Pale mtaani siku nikapelekwa, kuna mtu anauza gorofa ilikuwa milioni 35. Na nikaenda sina hela hivyo ujue. Sasa si kwani kuangalia ni shida. Kwa hamna, tukaenda nikakagua, nikamwambia hii naona huku hakuna mahali pa kupaki gari na nini, kwa hiyo hii kwa sasa sijamkatia tamaa. Akanipeleka kwenye kiwanja kingine, kiwanja shilingi ngapi, ananiambia nauza milioni 30. Akasema hiki kiwanja nakitaka kupanuka huko, kwa hiyo hiki na wewe chenyewe hakina, tuachane nacho hiki. Sasa alitoa mpya mwingine alinifuata, akaniambia pastor, hey, vipi kuna kiwanja na gorofa inauzwa milioni 500. Milioni 500. Mimi siyashtuka. Siyashtuka ile lakini ndani wewe. Na siyamkatia tamaa. Akaniambia sasa nataka, akaniambia sio kama nataka twende, weka gari mafuta twende pale. Nikamwambia sasa hivi hiyo mipango hiyo sasa hivi sina. Kwa hiyo hata huko siendi. Sasa milioni 500 hapa. Sema tena amina, sema tena amina. Haleluya. Sasa usikimbie matatizo, usikimbie shida, usikimbie kanisa, usikimbie mke wako, usikimbie mume wako, usikimbie wazazi wako kwa sababu ya shida, au kwa sababu unataka ujitegemee. Kabla ya wakati utajikuta umeingia mahali siku sahihi. Hello? Hello? Sema tena amina, haleluya. Haya, bwana mdogo akaisha zake huko, mambo yakawa magumu. Lakini kitu ambacho nachokipenda kwa yule bwana mdogo, alikuwa na moyo wa toba. Moyo wa nini jamani? Kinachokutesa wewe hutaki toba, hutaki kuomba msamaha. Mimi wakati mwingine wazazi wakosea, iko siku nimchapa mtoto wangu. Alikuwa na makosa lakini nikamchapa. Akaumia sana. Kwa nini amechapwa bila makosa? Sasa baba hapo naomba msamaha. Lakini ilibidi niombe tu msamaha, nisamehe. Alafu hakuna watu wagumu kuomba msamaha kama wanaume. Wanaume wale ni wagumu, lakini kwani shida kwa omba tu msamaha, mke wangu nimekosea, nisamehe. Haleluya. Haleluya. Lakini hakuna watu wanakaa na vitu moyoni pia kama wanawake. Wanakaa nayo moyoni. Anaonewa lakini asemi. Sio kama siku akilipuka. Mimi naambia watu siku mwanamke ukimfanyia mabaya, ukamfanyia mabaya, ukamfanyia mabaya, siku akija kulipuka, mambo atakayofanya shetani anakaa chini ya daftari na notes anaandika. Hii hapa sasa kuona. Na hii na yale pale mwambie baba leo msikilize. Hiyo hajaona hiyo shetani hiyo hajawahi kuona. Hiyo mbinu hiyo. Hiyo. Waacha yuko baba mmoja alimnyanyasa mke wake, mke wake akaenda kukodisha majambazi. Na yeye mwenyewe akawekwa kule ndani, Akaenda kumuibia mume wake. Mungu atusaidie sana. Lakini sisi wanaume wakati mwingine tunakosea kwa sababu tunafanya mabaya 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 mabaya, anavumilia siku ya kilipuka. Mungu atusaidie. Sasa bwana mdogo yule akawa na moyo wa msamaha, akazingatia haya. Ndio maana kuna washirika za ili kanisa letu, mchungaji wetu tumuelewe, michango zimezidi, sijui zimekwaje, anaamua kuhama. Sasa akienda kule na kukutana siku ya kwanza pale mguu, sadaka kujimaliza. Yaani anaambia toa yote mpaka hata wewe toa mpaka nauli, alafu itajulikana tu. Ile kama benki kila kitu wewe kakombe huko, leta hapa sadaka fanya nini? Kujimaliza. Siku ya kwanza Mungu atusaidie. Anaingia tu na anakutana chupi ya upako. Yaani anapoingia tu. Sasa amekimbia bwana. Anaondoka sasa pale hatumuelewi, mchungaji hatumuelewi. Sasa kuna fimbo za upako. Yaani unachapa, lakini naipenda hiyo. Yaani utandikwe vizuri. Chapwa kabisa. Tandikwa. Si unataka kukimbia kimbia kama na kama una mimi niuze vyangu vyote niishie vya niishie. Oh, mimi naimba sana hawanioni. Oh, nataka sasa mpaka waimbaji nataka alipwe. Yaani itafika mpaka wazee wa kanisa wanataka wafanye nini? Sikiliza, hii kazi sio kwa ajili yetu. Hii kazi tunafanya kwa ajili ya kujenga taji zetu kule mbinguni. Wakati utakapofika, pata nafasi ya kutumika, tumika vizuri, tumika kwa moyo, tumika. Haleluya tena. Wewe sema amina. Achiona, acha niishie zangu kajitegemee. Wewe ukajitegemea wapi? Mabinti mlioko hapa, ukikaa na baba yako unaona mtoto, usikubali kabinti ka miaka 18, 10, 25 akapanga. Unapanga, unajua huko mambo mwitu walioko kule wanakusubiria ujipange. Wacha. Ni shida. Anateseka, anafanya hamna. Haleluya. Huu ujumbe naongea na wewe. Nasema naongea na wewe. Sema tena amina, haleluya. Bahati nzuri nikimaliza kuhubiri naondoka kwa sababu hujaniita. Haleluya. Hujanipa mwaliko, haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa mwana mpotevu, kitu kizuri au tuseme bwana mdogo alikuwa akazingatia. Hapa nateseka. Kule kanisani kwetu bwana, mambo mazuri, mambo super kule. Watu wa kule, watu wana furaha, watu wanacheka. Mimi huku nateseka sana. Akasema bwana, hoteli ya mbali, mimi narudi. Watapojua nafanya jamani, narudi. Nyumbani ni nyumbani. Ndio maana nasema hivi, wewe kama uliko hapa, alisema kitu kikubwa sana. Kuna makanisa mawili, kanisa la ulimwengu na kanisa la mahali pamoja. Kila mtu anatakiwa awe na kanisa la mahali na awe na mchungaji wake. Pastor, leo hii kuna watu wana yani ana wachungaji 7. Sasa wewe uko wapi? Hapa nipo kanisani kwako. Akajua hata ukienda wapi hapa ndio kwako. Hata ukisafiri na Marekani hapa ndio kwako. Hata ukienda wapi, sema naye baba yangu ambaye ananiletea, ambaye ananifahamu, ambaye ananionya, ambaye anafanya kule ni kwangu. Huko naenda tu, lakini nyumbani nitarudi. Nyumbani ni kinyazi, nyumbani ni hapa. Hata kama umekosea, kama umefanya mabaya ukaondoka, ndio lakini nasemaga kama unaomba kanisa, kama ukiondoka usiarishe. Usiare. Haleluya. Kuna watu wanaondoka wanaacha mworo wapi nyuma. Anaarisha. Kamsema mchungaji, kamsema mke wa mchungaji, kasema wazee wa kanisa. Na hakuna anayeondoka asiseme pale alipotoka. Anasema vibaya. Ndio maana hata mke na mume wakiachana, kila mmoja anataka kusema mmoja alikuwa mbaya, lakini mbaya wote ni wabaya. Kama ondoka, wewe ondoka vizuri jamani, naondoka na ama, si ama vizuri, si ndivyo? Kila baada ya kutaka kurudi, unafanya nini? Kama umearisha utarudi vizuri. Sasa ushatukana kule. Usifikiri amesema kuarisha ni neno gumu. Kwani Paulo hajasema? Hajasema mambo haya yanahesabu kama nini? Sasa hajaandikwa pale.
Wengine wanaona ukitamka mambo ni mabaya kwa sababu anaangalia choo chake kinavyotoa harufu. Lakini wenzangu, kuna vyoo mpaka vina Bluetooth, wapendwa. Watu wanakunywa juisi kwenye choo. Wewe cha kwako na shida, mbona unaona kule ni mahali baba. Jamani, niulize swali. Sasa hakuna vyoo vinavyokaa ndani sasa hivi? Kaeke cha shimo kiweke ndani. Jaribu tu kama wewe choo cha shimo kiweke. Cha shimo unakiweka mbali kabisa. Lakini wengine wanakaa navyo hapo hapo na harufu hamna. Sisi tulikuwa tunasoma shule moja, sitaki kusema nzee nikapigwa. Tukaa ukiingia chooni unavua nguo zote. Asitani, nasema kabisa. Unavua zote, alafu ndo unaingia, kwa sababu ukiingia na nguo utatoka na harufu ya taa. Mungu atusaidie. Kama uko hapa, kuna wengine ukikaa anaachia vitu vidogo. Kama uko hapa unachafuaga hali ya hewa, tunataka leo waje kuchafua hiyo hali ya hewa. Tunataka tumwabudu Mungu vizuri. Haleluya. Hey, haleluya. Ah, haleluya. Kanisani mahali pazuri sana. Kule nyumbani watu wametoka na shida zao, ajana aje tena kanisani tena asumbuliwe. Ndio sema ushinde kwa jina la Bwana. Acha watu wa Mungu aje hapa kwa Bwana. Mwenzako anapoabudu na mkata jicho. Leo niangalia leo kanisani kwangu kaona mama mmoja akamkata jicho mtu mmoja kwa ananena kwa lugha rikaba, akamkata jicho kwa namna hii, na mimi nikamkata kwa jicho la kulia, nikamkata na jicho la kushoto, nikamcheka, sema shetani shindwa, pepo huna mamlaka. Yaani mwenzako akilia kwa lugha namkata jicho. Ninasema usiwe kama Roda. Wenzako naomba yeye anasikia mtu anagonga. Wenzako naomba anaangalia dari. Wenzako naomba tunataka watu ambao kama tunaabudu, kama tunashangilia, kama ni wote, sema tena amina. Wanashangaa, wanashangaa, wanashangaa. Wanashangaa. Wengine wanahubiri hapa kama mchungaji ana ndevu, kwa anaanza kuzishangaa ndevu. Yuko padri mmoja alikuwa na ndevu. Sasa mama mmoja akiangalia ndevu zake, anakumbuka beberu lake lililokufaga miaka mingi iliyopita. Akicheki hivi, kumbuka analia, mchungaji hapa, roho leo ameshuka. Kumbe mwenzako anakumbuka beberu kafa. Mchungaji anajua roho ameshuka. Sio kila analia hapa ni kwamba kashuka na roho. Wengine wana shida zao. Na lakini wengine anatoka nyumbani kwake kule hawezi kulia, anatafuta kona moja ya kanisa. Wewe. Ila lia bwana wewe. Ukipata nafasi ya kulia fanya jamani, lia. Halo? Lia, usiogope atakuonaje? Lia. Ngoja ngoja, mimi mtoto ofisini kwangu analia, namwacha alie. Alie, lia. Hapa sisi tutamwonea huruma, hakuna cha kuoneana huruma bwana. Lia. Kishamaliza tunaanza, uko unasemaje? Sasa jitie nguvu, haleluya. Lia. Hata kama ni mwanaume nawe lia. Wanaume waliagi bwana. Wanakufa na tai wapi? Shingoni ali. Wako sasa wanaume wanapigwa na wake zao wali. Hata wasemi. Sasa unaona aibu sasa. Tunaenda shida nini jamani? Mke wangu kafanyaje? Kanipiga. Sasa huyo bwana mwelezea na yeye anacheka. Hapo wanaume kila sura zao zinakuwa mbaya. Ndio maana hata waliaje. Haleluya. Amina tena, amina tena, amina tena. Ukipata nafasi ya kucheka cheka. Wengine wajikausha. Sicheki basi. Sicheki. Sasa wenzako watu wanalipa hela. Ukicheka unaongeza siku za kuishi, acha mambo yako wewe. Si serious kabisa. Mimi nakwambia ndio maana hapa mtakuwa kila siku wakati mlie supu ya mama mchungaji wenu sababu anawachekesha na anawafurahisha. Si ndivyo jamani? Wengine wana mwezi hawajacheka. Eh? Wengine wana miaka hawajaambiwa nakupenda. Njoo, njoo, shika simu yako isianguke alafu kwa sababu mahubiri. Iko siku mchungaji mmoja akamkumbatia mshirika wake hivi. Yule mshirika akalia. Akasema mimi nakaribia miaka 5 sijawahi kukumbatiwa hivi. Halo. Halo. Sasa bwana mpotevu, bwana mdogo Kama anaomba msamaha, amepondeka, amefanya nini, anakutana na kaka kubwa. Hey, sema kaka mkubwa sasa. Sasa anafika pale, baba yake akampokea, Yesu kuelezea na nini na nini, akampokea kama labda ni mtu hata alikuwa hapa kanisani kaondoka, karudi. Kaka mkubwa yupo. Kaka mkubwa anasumbua. Halo. Sasa karudi. Maskini ya Mungu ameshatubu. Kasha, yaani ameshapondeka sababu amepigwa. Maisha amempiga kweli kweli. Kapigwa mpaka kapigika kweli kweli. Ukiona mtu amepigika mpaka anarudi, sio mchezo. Yule amepigwa, ameshika adabu. Anasema usipofunzwa na mamako na baba yako utafunzwa na ulimwengu. Na ulimwengu unafundisha vibaya kama hivyo alimfundisha. Alafu akamnyima hata chakula cha nguruwe. So hiyo njaa ilikuwa ya kawaida. Yaani alitamani kujishibisha ikashindikana, karudi. Kamkuta kaka mkubwa, akapokea sasa. Sasa baba akafanya sherehe. Kafurahi mtoto wake karudi. Sababu alikuwa yeye baba, yani alikuwa ana moyo wake, yule mtoto wangu jamani. Ndio mama walivyo siku zote, ndio wazazi walivyo siku zote. Sasa hivi wako watoto wanawapiga wazazi wao, wako watoto wanaotukana, lakini baba mama, tumbo lile bado tu, hata kama uko vipi, bado ni mtoto, bado anakujua umefanya chochote, bado mzazi anajua ni mtoto. Hata akiwa teja ni mtoto, hata akiwa mlevi ni mtoto. Ndio maana hata mume wako kama ni mlevi au umeokoka, bado ni mume wako, sio shetani, ni mume wako. Takuwa mheshimu jinsi alivyo hivi, umheshimu mpaka siku ambapo Mungu atakapobadilisha. Shida yako unafikiri unaishi na wewe mume wako hajaokoka, anakunywa pombe, unafikiri ndio hiyo anakunywa ndio hivyo, mpaka atakapobadilika. Lakini ile yontoi kuwa mume, ile yontoi kuwa baba, ile yontoi. Haleluya! Karudi. Kaka mkubwa alikuwa na mtandao wake. Hata kanisani kaka wakubwa na mitandao. Katika wafanyakazi kaka mkubwa alikuwa na mmoja. Alipofika najua ni mtakatifu sana yeye. Alipofika hajaingia. Yes, machezo kula, watu wanacheza, wanadance, wanakula. Na mimi napiga picha ya mwana ule bwana mdogo jinsi alivyokuwa anashika lile paja, alikuwa ameshika lote. Kwa hiyo jasho lote. Kaya hata kwa ile chochote. Kwa hiyo yuko busy. Kaya jamaa kaita. Pia inasema kwamba huyu jamaa nilikuwa unaposoma usikilize. Akauliza kuna nini huko? Kwa sababu hajaelewa kuna nini huko. Akaambiwa bwana mdogo kaja. Kwa sababu amekuja, alikuwa amepotea na sasa hivi amepatikana, alikuwa amekufa, sasa amekuwa hai. Ndio maana akafikiri kwamba akisema yale pale kaka mkubwa na yeye atafanya nini? Atasema, oh, mdogo wangu amekuja jamani, nimemiss jamani, amekuja jamani, mdogo yuko wapi jamani? Ametupa jembe. Kile anaelezea, kumbe mwenzake jana alikuwa na uchungu tu. Jana alikuwa anatamani bwana mdogo afe tu, jana asirudi tena. Ndivyo hata ndani ya makanisa kuna watu ambao sasa mtu labda alikuwa ameanguka dhambini, labda amefanya mabaya, ametubu, sasa amerudi. Labda aliondoka muda huko, ametoka ndani ya kanisa akaenda kwingine, amepigwa kule kama sadaka kujimaliza, kafanya hiki, sasa ameona ni rudi, anakutana kaka mkubwa yule, anasema amerudi bwana mdogo. Jamaa badala ya kufurahi kakasirika. Yaani kakasirika, kavuta mdomo kama ondoondo. Kuna watu ndege wanaitwa ondoondo, mdomo mrefu, kavuta mdomo mpaka kule kama filimbi, anavuta, unasogea kule unaenda kule, kama sasa imekuwaje? Kama imekuwaje sasa? Kaya akakasirika. Sasa hata yule jamaa, yule mjakazi akashangaa, huyu jamaa vipi huyu? Hao ndio wachawi wenyewe ambao wako kanisani. Sasa mtu furahia alikuwa amepotea, je, amesharudi? Inakuaje? Baba ameshampokea. Inakuaje yeye alikuwa na uchungu, ana uchungu, akakasirika. Yaani akagoma hata kuingia. Sikiliza, ukisimama kwa nafasi ya kaka mkubwa, mimi nataka kuambia mbinguni hatutakutana. Nasema tena, mbinguni hatutakutana. Nina wasiwasi, naongea na watu. Nina wasiwasi.
Tasema lazima wakati mwingine tukueleze ukweli. Kuna mambo ambayo unayafanya hata shetani anashangaa, malaika wanashangaa. Kama amekuja pale kakasirika, hata nyumbani hajaingia, anaambia shida zilikuwa sasa, bwana anaimba tena kwaya, mbona tena mbona tena anafanya hivi, mbona imekuwaje? Tunamfahamu. Sikiliza, historia ya nyuma haitanihukumu sasa hivi. Sasa hivi nataka nisonge mbele, yaliyopita nyuma yameshapita. Kila mmoja na historia yake. Mtu mmoja akasema kwamba hauwezi kubadilisha historia yako, lakini unaweza kubadilisha kile unapokwenda. Nami nataka nibadilishe kile napokwenda, sio hapa tunanyanyuka tena. Sasa mwenye yake akianguka mara saba atanyanyuka tena. Tuongea na mtu mmoja mahali hapa, unaweza kunyanyuka tena, ndoa yako inaweza kunyanyuka tena, biashara yako inaweza kunyanyuka tena, huduma yako inaweza kunyanyuka tena. Usiangalie watu wanasema nini, endelea kula hilo paja, likamate vizuri, kwa maana Mungu ameshakusamehe. Kila unataka usonge mbele. Haleluya, haleluya. Jeshi peke yake linaloua majeruhi wake ni jeshi la watu waliookoka. Halo, huu ujumbe nimetumwa na Mungu. Yaani nazungumza na mtu mmoja, kama maisha yako yabadilike, kama unakwenda tena tuwatie moyo. Kuna watu wameanguka, kuna watu wameumia, lakini tuko kwamba badala ya kuwaumiza tena, badala ya kuwaua kabisa, badala ya kuwakasirikia, tunataka watu watie moyo ili wasimame. Safari ya mbinguni, wapendwa, sio rahisi jinsi ilivyo. Tunakutana na mambo mengi, tunakutana na maumivu mengi. Nataka mtu mmoja kunishika, nataka mtu mmoja wa kuninua. Kama wachungaji tunapita kwenye mambo magumu, tunapita kwenye kusemwa, tunapita kwenye kudharauliwa, tunapita kwenye kusalitiwa, tunapita kwenye kuachwa, lakini bado tunasimama. Hata uniseme vipi, hautaweza kunizuia, bado nitasimama. Na usiogope watu wanapokusema, usiangalie kelele za wanaokushangilia, wala usiangalie kelele za wanaokusema. Siku unavyokwenda, miaka inavyokwenda, unaimarika, unaimarika. Kaka mkubwa kakasirika kabisa, kakataa kuingia. Sasa nikashangaa hiyo story haijaisha, hiyo haijaisha. Sababu nikasema akakasirika, akakataa kuingia. Basi nilipokuwa nasoma nikafungua sura nyingine ya 16, labda inaendelea, ikawa imeishia hapo. Kaka wakubwa wengi mbinguni hawataingia. Kuna watu wajiona wenye haki sana kuliko Mungu. Na ndio maana hata watu wanashindwa kuja kanisani. Unajua kuja kwa nini kanisa liongezeke? Kwa nini hatusongi mbele? Kuna watu kaka wakubwa, kila mtu akija anaanza kumwelezea mchungaji, mchungaji fulani, anampa historia, anajaza mambo mabaya ndani ya yule mtu. Yule mtu kaya anachukia kanisa. Na kuna watu wanaochukia watu tu hata hawajawaona. Yaani ameambiwa tu habari zake anaanza kumchukia. Mimi nakwambia, yaani wanachukia tu, yaani ameambiwa ni mbaya. Kile unaelezea ubaya. Ndiye akamuuliza yule, akamuita akamwambia, niambie. Niambie, kaya akaeleza kuna hiki fulani bwana sasa hivi. Utamfahamu alikuwa anaimba kwa akaanguka Sikarudi bwana Si amekuwa tena na soloist sasa hivi. Sisi tumekaa hapa siku zote hata kusema tu Bwana asifiwe hajapewa. Yaani kupewa maiki tu, yeye amekuja anapewa maiki tena. Sasa ule akishaambiwa ule mshirika mwingine anafanya nini? Anakasirika. Alafu kanisani afanya nini? Haingii. Sasa umeogopa kuingia kanisani. Na wengine wakaingia. Ndio hao ambao wanataka kusema Bwana aseme amen. Tena pale toa sadaka atoi. Sababu ameshagoma kuingia. Sawa, yuko kimwili, kagoma. Kagoma. Sasa nashangaa tu amegoma. Hizo niangalia clip moja, mchungaji mmoja anaambia watu waje watoe sadaka. Kanisa zima kama hivi hajatoka hata mtu mmoja.
Yaani kanisa zima unafanyaje? Mimi naweza nikasema fungeni macho nitakimbia. Na mimi nakimbia. Iko siku mimi nilitokea kumalizia. Nikaomba Bwana. Siku tatu. Nikaomba Mungu, nataka kanisa liongezeke, nataka siku hiyo watu waje wengi. Siku tatu nimefunga. Kasema leo nikaendelea na ujumbe moto moto. Siku hiyo nafika. Sio kwa watu 15, sio wangapi. Nilipomaliza kuhubiri, nilikuwa nakaa karibu na kanisa. Nikafunga tu, nikaondoka zangu, nikaenda nyumbani, nikajifunika, nikalala. Kwa hiyo nasikia huko nilitafutwa. Kwa nini sasa unaomba hapo hamna unaona fika mahali sasa nikalale tu. Lakini sasa hivi nimefika mahali hata nikiomba siku 40, alafu nikaja nikakuta niko mimi mwenyewe, hata mtu wangu mwenyewe hayupo, mimi nitahubiria mabenchi. Jani na nitahubiri wapendwa. Sababu sasa hivi sihubiri, unaona unaweza unahubiri hapa sasa hivi nahubiria mtu huyu mmoja tu. Wengine wote hapo wanasikia wanawaza makande huko. Mtu anaanza nywele yangu sijasuka vizuri, anawaza kule. Hayuko hapa. Sasa mchungaji naye atamaliza saa ngapi hata mimi niondoke sasa. Lakini hata cha ajabu mkishamaliza, angalia kama wataondoka. Jani ndo wanakaa wanajenga kibanda cha Elia, cha Musa na cha Yesu na cha wanakaa, lakini sasa hivi wanataka niondoke, siondoki basi. Sema tena amina, sema tena amina, sema tena amina, haleluya. Simalizi leo, haleluya. Naendelea. Naendelea, haleluya. Hata usiposema amina ukijua nasinzia, naendelea. Wewe unanikonyeza, simalizi. Hata unakonyeza bana, simalizi. Mbona mpira unaangalia mpaka saa 6 usiku? Tamthilia unaangalia mpaka saa ngapi? Au sisi tunataka tumalize haraka? Ah, si haiwezekani. Mpaka ujumbe umalize leo. Haleluya! Sema amina tena, sema shangilia tena, haleluya. Piga makofi tena, haleluya. Ila nimewapenda Bwana, mko vizuri. Hapa kaka wakubwa wapo hapa. Hapa wapo. Hapa ni party tu, haleluya. Hapa ni sherehe. Kanisani ni mahali pa sherehe. Kanisani ni mahali pa party. Haleluya tena, haleluya. Piga tena vigelegele. Piga shangwe tena mpaka waulize jamani, huko kuna nini? Siku moja nilimshangaza mke wangu. Niliamua mimi kufanya maamuzi kwamba niwe na hela na furahi. Sina hela na furahi. Sasa ikawa hatuna ada ya mtoto, hatuna sijui nini, yaani mambo hayaeleweki. Kwa hela nyingi. Sasa nanicheki. Mbona wewe mwenzangu nakuhadisia kwamba ada hatuna ada. Nakuhadisia kwamba hiki hakuna, hiki hiki. Lakini mwenzangu umekaa tu hivyo. Kabisa mimi ndio hivyo sasa hivi. Sikuelewi, unajua mwenzangu. Yaani hata oneshi uoga wowote. Sasa nimemchanganya mke wangu, ila sasa hivi ameelewa. Sasa nataka unihadisie kama ile alafu nianze kuogopa. Niogope nini? Kwa hata nikiogopa si kwani ile ada imepatikana? Mimi sasa nimeamua, nikaamua mimi sasa. Gari kama haina mafuta, hata mtu wangu sasa kumwambia naomba hela ya mafuta, simwambii. Ataona tu kwamba sikio gari nimelipaki, nimeliacha hapo natembea. Kwani hamna wanaotembea kwa miguu? Hakuna wanapanda daladala? Sasa shida iko wapi? Wewe sijui niombe hela kwa mtu wangu ya mafuta na paki. Kwani umepaki? Haina mafuta. Hapo sasa nataamua aweke au asiweke. Halo? Kama hakuna chakula. Sasa nikaamua kama hakuna chakula kuna maji. Mimi nakwambia kweli, mimi ndio nimeamua. Mimi hakuna maji, halo. Naenda zangu. Unajua kwanza sasa ukiwa tuendesha magari tuendesha hapo kuna siku yani wewe kuna siku mambo hayaendi bwana. Sasa oh sasa nini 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 hamna. Kama hakuna wali hakuna nini wewe pika chemsha unachochemsha kula, alafu usiambie watu paka na mafuta tabasamu toka vizuri. Mpaka watu wanakuita wakupe wanaomba mkopo. Wewe mwenzako hata hujanywa chai. Haleluya, haleluya. Raha jipe mwenyewe. Maisha haya ni Hapa. Changamoto, mimi nafurahia wakati wote tu sasa hivi. Twende tu, haleluya. Na hiyo ndio imani. Sasa hivi Mungu anafanya njia. Haleluya. Hautakaa hapo milele, nataka kumaliza. Yaani shida hazijaja kukaa, sio za kudumu. Majaribu sio ya kudumu, ni ya muda. Kaya yatapita. Sasa lakini ukitoka unasemaje sasa? Umeshinda ni wakati uko unalialia. Mimi nikasema mbona wakati Mungu ndio hicho ndio kilichobadilisha. Mbona wakati Mungu ananipa mahela? Hawana anipaka mahela kweli. Sema Mungu ananipa mahela mengi makubwa makubwa. Kuna wakati mke wangu alikuwa ananiambia sina hela. Hata nimwambie cha kubali. Siku moja akamwambia sina hela ya sukari usiku. Saa 11 asubuhi akaamka. Akamwambia baba, naomba hela ya sukari. Nikamuuliza ngoja. Tulilala wote usiku. Hakuna malaika yote aliyekuja wala sijatoka nje. Sasa hiyo nimetoa wapi hapa sasa hivi wakati tu usiku tulishaongea hapo naambia tena sasa hivi itakuwaje? Wa baba wewe. Haleluya. Yaani amini kabisa. Hivi sasa hivi kwa mimi hapa sina hela utakubali? Huwezi kukubali. Yaani hata ufanyeje anakubali. Lakini sasa hivi at least hata kukubali kubali labda sasa hivi nikwambie hivi na hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema wakati mwingine watu hawakuelezi maisha yao, wanaona tu mambo lakini nakueleza ya kwangu. Na mke wangu anajua, sio namsema sababu sasa akasikia, nasema hata kanisani anajua. Na yeye sasa hivi ana imani na yeye sasa hivi. Wapendwa, iko siku nilisafiri kwenda Arusha, ilikuwa sina nauli. Nikapanda kwenye gari bila pesa. Unashangaa, nikwambia imani. Sina hela, nimepanda kwenye gari sina hela. Nikasema hela itakuja huko. Kondakta anaweza kwambia usubiri. Na kweli hela ikaja. Nikalipa. Sasa usijaribu kama hujafika. Maana wapanda pastor alisema. Haleluya. Pastor alisema kwamba mpanda, acha na biashara. Lakini inawezekana. Kwa hiyo itakusaidia wapendwa. Akakasirika, akakataa kuingia. Kwa hiyo ningetaka ujumbe wangu kwamba usiwe kaka nani jamani mkubwa. Yaani ufanyike baraka. Amen. Mtu akija, ndio maana na pastor usimweke shemasi mtu aliyenuna. Atafukuza watu. Yaani shemasi, sasa acheni mambo hayo bwana. Yaani shemasi utafikiria afande nani sija Ni acheni bwana, mimi nahubiri huko, acheni na watu wa watu. Haleluya. Sema tena haleluya. Shemasi ametabasamu, hebu njoo, anatabasamu eh? Ah, haleluya. Karibu tena. Wewe kama labda unamsalimia labda ni mama au ni mkaka, hiyo tabasamu hajaona, ana mwezi uliopita hajaona tabasamu. Siku moja niliingia mahali shemasi, malizia shemasi. Hiyo kanisa ilikuwa mpaka kanisa linapigwa perfume, yani perfume, inapigwa perfume kanisa kwenye viti perfume. Acha mchezo, perfume kwenye viti. Kanisa la hatari hilo. Nzuri sana. Sasa nikakaribishwa, nilikuwa nimetoka huko na mafoleni, nimechoka, machacha yananitoka, nikafika nikakutana na shemasi, akamwambia kaka, karibu sana, najua kwamba huko umekutana na foleni kali, lakini karibu sana, ukae hapa, tunakupenda. Nikasikia si ndio hapa kanisa ni hilo lenyewe, nikasikia vizuri. Alafu nikapuliziwa marashi pale.